Jaribio la kumuua Rais wa Burkina Faso Ibrahim Traoré kupitia mmoja wa walinzi wake wa karibu lilikuwa sehemu ya mfululizo wa njama, mapinduzi na mauaji ambazo zimekuwa zikimkabili tangu alipochukua madaraka mnamo Septemba 2022. Tangu wakati huo, Traoré ameripotiwa kunusurika zaidi ya majaribio 19 ya kumuua au kumpindua, mengi yakiwa na uhusiano wa moja kwa moja na wanajeshi wa ndani au mawakala wa kigeni wanaopinga msimamo wake wa kuimarisha uhuru wa taifa na kupinga ushawishi wa mataifa ya Magharibi. Katika jaribio moja lililovuma zaidi, mtu mmoja alikamatwa mjini Ouagadougou baada ya kujaribu kuwahonga wanajeshi kwa kiasi cha faranga bilioni 5 za CFA sawa na dola milioni 8.2 za Marekani ili washiriki katika njama ya mapinduzi. Wanajeshi hao walikuwa wamejifanya kukubaliana na mpango huo, lakini walimripoti kwa mamlaka. Fedha hizo zilikabidhiwa kwa hazina ya taifa na mshtukiwa alikamatwa kwa uchunguzi zaidi kuhusu chanzo cha fedha hizo. Jaribio lingine lilihusisha mpango wa kulipua makazi ya rais, ambapo Luteni Kanali Paul Henri Sandaogo Damiba aliyekuwa rais wa mpito kabla ya kupinduliwa na Rais Ibrahim Traoré alitajwa kuwa mratibu mkuu. Njama hizi ziligundulika na kuzuia baadhi ya washiriki walikamatwa. Hata hivyo, baadhi ya madai kuhusu walinzi wa rais kuhusika katika njama yamepingwa. Ripoti ya uchunguzi wa ukweli ilibaini kuwa hakuna ushahidi wa kuaminika unaothibitisha kuwa walinzi wa rais walikamatwa kwa tuhuma za kupanga kumuua Traoré na kwamba madai hayo yalienezwa kwenye mitandao ya kijamii bila msingi thabiti. Katika hotuba zake, Rais Ibrahim Traoré amesisitiza kuwa usaliti ni kosa kubwa zaidi ya taifa, akaahidi kuchukua hatua kali dhidi ya wahusika licha ya vitisho vinavyoendelea. Ameendelea na juhudi za kuimarisha usalama, kupambana na rushwa na kuimarisha ushirikiano na mataifa kama Urusi, huku akipinga ushawishi wa zamani wa Ufaransa katika siasa za Burkina Faso. Kwa ujumla, majaribio haya ya kumuua Traoré yanaonyesha changamoto kubwa zinazomkabili katika kuongoza taifa hilo linalokumbwa na migogoro ya ndani na ushawishi wa nje. Hata hivyo, msimamo wake thabiti na hatua za kiusalama zimekuwa nguzo muhimu katika kuzuia njama hizi na kuendeleza utawala wake.